Ninatokea Kenya lakini naishi Tanzania.
Ni shamra shamra, nderemo na vifijo, na hii ni mara baada ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka mjini Mombasa nchini Kenya kuwasili ndani ya ardhi ya Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro ndani ya wilaya ya Hai katika viwanja vya Mijohoroni, lengo hasa likiwa ni ukaguzi wa maandalizi kuelekea mkutano mkubwa wa neno la Mungu wa maombi na maombezi unaotarajiwa kufanyika ndani ya viwanja hivyo mnamo tarehe 14 hadi 16 Machi mwaka huu. Na hapa mtumishi wa Mungu anaeleza namna ambavyo amefurahishwa na kubarikiwa kuja katika ardhi ya Tanzania ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Tanzania nimejikuta nimeipenda kwa sababu ya jinsi ambavyo taifa limekuwa nchi ya amani. Watu wote ni watu wa moja, lugha ni moja, amani ni moja. Taifa la Tanzania limekuwa nguzo la amani kwa mataifa mengi barani Afrika. Sisi wengine tunaiga. Nimekuja kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja. Nikimaliza nitarudi Kenya, lakini kuja mahali hapa naichukulia speciali kwa Tanzania, na kuomba huenda neno hili nalitamka liende hewani, lisimamie miaka inayokuja. Tanzania, ukumbuke, ugawie Afrika roho ya amani ambayo Mungu alikupatia. Natamani hata ninapoombea nchi ya Tanzania, sababu tuko na mkutano wa siku 3 kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania kipindi hiki cha uchaguzi. Mungu azidi kuweka Tanzania kuwa bendera ya kupeperusha amani hata wakati wa uchaguzi, ipeperushe amani, watu waone hiyo amani barani Afrika nzima.
Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameeleza faraja ya ujio wa mtumishi huyo ndani ya ardhi ya Tanzania na kumwasa kuzidi kuliombea taifa.
Mtumishi wa Mungu Baba Ezekiel, karibu sana na timu yako. Tulipata faraja kwamba mwaka huu umeuchagua mkoa wetu wa Kilimanjaro kuja kufanya maombi na mahubiri na kuliombea taifa. Na kwa kweli kazi mnayofanya ni kazi nzuri. Na nawaona katika kuliombea taifa, lakini mnamuombea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mimi nafurahia sana kama inapatikana mkutano huu, maana itakuwa tumeokolewa kabisa.
Ukitaka kujua amepona, muache tu, atatembea mwenyewe.
Kwa maana kwamba wale wanaoumwa, wanao wenye uhitaji,
Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Uponyaji ni haki yetu.
naona watapata haki yao hapa kabisa kwa kuponywa, pamoja na
Wakristo na wanadamu mnisikilize. Mungu kwa Yesu sio kuimba tu.
kuombea taifa hili letu la Tanzania.
Kwa Yesu nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanaandaa.
Tunategemea mambo mazuri sana tarehe 14 hiyo ya mkutano wa Injili ambayo tumeambiwa kwamba Mungu atakuwepo hapa siku zote hizo tatu.
Nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu tukufu, kwa ajili ya maandalizi na wachungaji wote na kamati.
Kwa hiyo tutafika hapa siku zote hizo tatu, tutahudhuria tukitarajia kupokea.
Hii ni ABC News.